Kutokana na taarifa ambazo zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mtalii mmoja kutoka nchini Nigeria akilalamika kwamba amepata kudhalilishwa kingono alipokwenda kufanya utalii katika mji wa Zanzibar. Sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii imesema uchunguzi wa madai hayo ya mtalii huyo kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Zainabu anayedaiwa kwamba alidhalilishwa kingono katika hoteli ya Warere visiwani humo imeanza mara moja. Taarifa iliyotolewa na Kamishna ya Utalii Zanzibar imeeleza kwamba imepokea taarifa hiyo kwa masikitiko na kwamba uchunguzi wa kina utafanyika kubaini ni nini kilichotokea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wahusika. Zainabu ameibua madai mazito kwenye mtandao ya kijamii akidai alinusurika kubakwa katika hoteli hiyo baada ya mtu asiyefahamika kuingia chumbani kwake usiku na kujaribu kumwingilia kimwili bila yeye kutaka. Uongozi wa hoteli ya Warere nao imejibu tuhuma hizo nzito na kueleza kwamba Zainabu alikubaliana na mmoja wa walinzi wa hoteli hiyo kwamba aende chumbani kwake usiku kwa ajili ya kukutana kimwili, lakini baadaye aligeuza maneno na kudai kwamba alitaka kubakwa. Zainabu ni raia wa Nigeria ambaye alifika takribani wiki 2-3 zilizopita mjini Zanzibar kwa ajili ya kufanya utalii, lakini taarifa za hoteli hiyo zinaendelea kusema kwamba inaeleza kwamba suala hilo lilipelekwa katika kituo cha polisi ambapo ilishauriwa lipelekwe mahakamani, lakini Zainabu alivyoona swala la mahakama ikabidi akatae na akadai na akataka na badala yake alipwe kiasi cha dola 10,000 za Kimarekani kama fidia.